Habari za saizi ndugu wapendwa, nina furaha tena kuweza kuzungumza nanyi kwa siku hii ya leo. Na siku ya leo ningependa kuzungumzia swala fulani ambalo ni la muhimu kabisa katika imani yetu kwa Yeshua. Katika waraka ule wa Paulo kwa Warumi kwenye sura ya 14 mstari wa 23, Paulo aliandika akisema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Baadhi ya wengi walivyofasiri fungu hili la Warumi walianza kufikiria tofauti na maana ya mwandishi kabisa, kwa sababu katika fasiri fulani unapoenda kuzisoma neno imani wamelifasiri kama dhamiri, na hata wale ambao hawakutafsiri neno imani kama dhamiri, baadhi ya watu wanaposoma fungu hilo wanaanza kulifikiria kama vile Paulo anaongelea kuhusu dhamiri binafsi za mtu. Hivyo kwa wengi wanapolisoma wanaona ya kwamba Paulo anazungumzia dhamiri fulani za mtu. Kwa wengi wanavyoona ni kama vile wanaona kila mtu hufafanua dhambi kwake mwenyewe. Yaani kama kitu fulani mtu akioni kuwa ni kibaya, basi kwake si dhambi. Ndivyo wengi wanaliona hilo, na wanaona pia Paulo, na kuna mafungu mengine ya Paulo ambayo wanaweza wakayachukua. Paulo aliposema ya kwamba kila kitu ni sawa kwa walio sawa. Kwa hiyo wanaona ya kwamba Paulo anasema kuwa kila kitu kinaruhusiwa mradi tu unaamini moyoni mwako. Yaani ukiamini kwamba kitu fulani kinaruhusiwa moyoni mwako, basi kitu kile kinakuwa kinaruhusiwa. Na kwa wao tena wanaona ya kwamba dhambi inategemea na dhamiri ya mtu binafsi. Kama dhamiri ya mtu haimshtaki, basi mtu yule haoni kama kitu kile ni kibaya. Nafikiri hata wewe kuna kipindi fulani umewahi kuwasikia watu ambao unapomwambia mtu ya kwamba kitu hichi si kizuri, anakuambia mimi sioni ubaya wowote. Kwa hiyo unaona ya kwamba kwa mtu wa namna hiyo, namna yake ya kufikiria vitu ni pale ambapo yeye anapoona ubaya wa kitu ndipo kinakuwa kibaya. Ikiwa hajaona ubaya wowote, basi kwake si kibaya. Ndivyo wengi wanavyoelewa ya kwamba dhamiri binafsi za mtu ndizo hufafanua dhambi na ambayo si dhambi. Kwa hiyo mtu fulani anapoona ya kwamba kitu fulani si kibaya, basi kwake si kibaya. Lakini katika fungu hili Paulo hazungumzii dhamiri binafsi za mtu. Japo neno hilo linaweza likaeleweka hivyo kwa baadhi ya watu, lakini Paulo anaongelea imani, na imani inabadili kila kitu kabisa. Paulo anapozungumzia imani hazungumzii maoni, maana kuna tofauti ya hapo. Neno ambalo Paulo analitumia kuongelea imani anamaanisha ni uaminifu kwa Mungu au na kwa neno la Mungu pia, si mtazamo binafsi. Sio mtu ambaye anajisikia kuchagua kitu fulani ya kwamba ni dhambi na basi kitu kile kinakuwa dhambi, na kitu fulani kwamba si dhambi na kitu kile kinakuwa si dhambi. Yaani Paulo anazungumzia imani ambayo inatokana na uaminifu kwa Mungu na kwa neno lake. Na jambo lingine ambalo anaongelea hapa ni kwamba ni imani ile ambayo ni dhamiri ambayo inatokana na imani tulio nayo kwa Mungu. Yaani tukifanya jambo ambalo dhamiri tulio nayo, yaani ile dhamiri inayoongozwa na imani katika Mungu na katika neno lake, ikituambia ya kwamba kitu hichi si sahihi, basi kitu kile si sahihi, na tukikifanya inakuwa ni dhambi, kwa sababu imekuwa ni dhamiri inayotokana na imani, yani uaminifu kwa Mungu. Kwa mfano, kama una dhambi, kama unafikiri ya kwamba kula nyama fulani isiyo safi ni vibaya, basi ukila ile nyama kwa hofu ya kumwogopa mwanadamu, basi hiyo inakuwa dhambi. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza, neno la Mungu linasema ya kwamba kitu hichi si kizuri, ni dhambi. Alafu wewe dhamiri yako pia ikakwambia kwamba kitu hichi si dhambi, Yaani hiyo imani au hiyo dhamiri imetokana na lile neno la Mungu. Alafu kwa kuogopa mtu fulani au watu fulani ukatenda kile kitu, basi hiyo imekuwa ni dhambi. Sa Paulo akasema kila tendo lisilotokana na imani, yaani kila tendo usilofanya kwa uhakika kwamba ni mapenzi ya Mungu ni dhambi. Nataka nikuonye kitu kimoja hapa. Kwa baadhi ya watu wanafikiri ya kwamba dhambi ni pale anapojua tu, lakini hapana. Kuna zile dhambi ambazo unaweza ukazifanya hata usijue. Nakupa mfano fulani. Unaweza ukaenda njiani kwa mfano, ukakuta kwenye nyumba ya jirani kuna vitu anaandika, kuna vitu anaviweka nje, kwa mfano ni viti au kwa mfano ni kitanda au ni nini. Katika vile vitu alivyoviweka nje anaandika ya kwamba hivi ni zawadi na mtu yeyote anaweza akavichukua. Vitu vile uliona ya kwamba viliandikwa, ukivichukua hakuna shida kwa sababu tayari pale viliandikwa ya kwamba ni zawadi. Lakini fikiria tena kwa nyumba hiyo hiyo ya jirani, unaenda na vitu vile vipo nje, lakini hakuna maandishi yoyote yanayosema ya kwamba ni zawadi na mtu yoyote anaweza akachukua. Yaani hakuna maandishi yoyote ila vitu vile viko nje. Sasa hapo kunaweza kukawa na mambo mawili. Au mtu yule aliviweka nje kwa sababu anakaribia kuhama, au jambo la pili ni kwamba ameviweka nje kwa sababu ni zawadi ya kuwapatia watu fulani. Sasa wewe ukifika sehemu hile, jambo lile haujaona maandishi yoyote kabisa, lakini ukaamua kuchukua kitu kile, basi hiyo imekuwa ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu kitu cha kwanza haujui kama kitu kile ni cha kupana au kama mtu yule anapangilia kuhama. Kwa hiyo ukakichukua bila kumuuliza kwanza mwenye nacho, imekuwa ni kama vile umefanya wizi, hata kama mtu yule alikiweka kile kitu kama ni cha kuwapatia watu. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ni dhambi. Kwa nini? Kwa sababu hilo jambo cha kwanza limefanywa kinyume na imani, yaani kutokuwa na uhakika na kile unachokifanya. Ni dhahiri ya kwamba ndani yako utakuwa na mashaka ukifanya, au utakifanya bila kujua kama ni kizuri au ni kibaya. Kwa hiyo kufanya jambo pia bila kujua kama ni mapenzi ya Mungu au la ni dhambi. Na hili wengi huwa hawalishikilii kabisa. Ni kwamba ukifanya jambo bila kujua kama ni mapenzi ya Mungu au la, pia ni dhambi. Kwa sababu gani? Umelifanya bila kuwa na imani na uhakika wa kutokana na uaminifu wako kwa Mungu. Kwa hiyo dhambi si kufata maelezo ya mtu au maoni ya mtu binafsi. Maana ingekuwa hivyo ingekuwa ni ajabu. Nakupa mfano. Mungu angesema ya kwamba kuzini ni dhambi. Kwa mfano, Mungu anasema kuzini ni dhambi. Sasa mtu fulani kwa dhamiri zake yeye, dhamiri zikamwambia ya kwamba kuzini si dhambi. Je, uzinzi itakuwa si dhambi kwa sababu dhamiri za yule mtu zinamwambia ya kwamba si dhambi? Tunaona ya kwamba si dhamiri zetu zinazoweza kufafanua dhambi au si dhambi. Dhambi kwanza ni Mungu anayefafanua ya kwamba dhambi si dhambi. Alafu sisi dhamiri zetu zinatakiwa ziendane na lile neno la Mungu. Kwa hiyo ikiwa dhamiri yoyote haiendani sawa na neno la Mungu, dhamiri hiyo si safi kabisa. Kwa hiyo hapa Paulo hazungumzii dhamiri za mtu kwamba ndizo zinafafanua jema na ambalo si jema. Na wengi sana wanawakwaza watu, wanaishia kuwakwaza watu na wanaishia pia kutenda mambo ambayo si mazuri kwa kisingizio ya kwamba wana amani moyoni mwao, kwa kisingizio ya kwamba dhamiri zao zinakubaliana na jambo lile. Na ngoja nikuambie tu hichi, watu wengi wanaotenda vitu vibaya, ukiwauliza kama ni kibaya, wanakuambia dhamiri zao hazijawaambia. Lakini napenda nikuambie kitu hichi, ikiwa unategemea dhamiri zako ndizo zikuambie jema na ambalo si jema, basi dhamiri hizo zimekufa na si dhamiri nzuri. Kwa sababu gani? Sisi kama waumini wa Yeshua, Kinachopaswa kutuonesha ya kwamba jambo fulani ni jema au si jema si dhamiri zetu, bali ni neno la Mungu. Na dhamiri zetu zikienda kinyume na neno la Mungu, hatupaswi kuzifuata dhamiri hizo. Ingekuwa ni ajabu kwa nini maandiko menyewe yatuambia kwamba umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo dhamiri zetu zinaweza zikatuongoza katika njia iliyo mbaya. Ndio maana hata Yeremia akasema ya kwamba moyo ni mdanganyifu kuliko mambo yote. Kwa sababu gani? Moyo wako unaweza ukakupeleka katika zile njia ambazo si nzuri. Kwa hiyo ikiwa unategemea tu dhamiri zako ndizo zikuambie jema na ambalo si jema, basi dhamiri hizo si dhamiri nzuri kabisa. Sasa wengi, kwa nini nimelileta hili andiko kwanza katika somo hili letu? Ni kwa sababu baadhi ya wengi wanachukua mambo kama haya na maandiko kama haya kuanza kufikiria kuhusu maisha yao binafsi kwanza kuliko kufikiria yale ya wengine. Yaani wengi wanafanya vitu kwa sababu yao, si kwa kufikiria wengine. Na Paulo aliwahi kuandika kitu hichi, alisema ya kwamba mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Maandiko yote yanatuagiza jambo hili moja. Hatutakiwi kujali maisha yetu tu na kudharau ya wengine. Ndiyo maana hata Yesu alisema ya kwamba mpende Bwana Mungu wako na umpende jirani yako kama nafsi yako. Na akasema ya kwamba hii ndiyo amri iliyo kubwa ya pili, yaani kutoka ya Mungu tunakuja ya binadamu. Katika maandiko yote jambo lililo kubwa la pili ni upendo kwa jirani. Yaani maandiko hayajatuagiza sisi kujifikiria wenyewe tu, huo ni ubinafsi kabisa. Sasa somo letu la leo linasema ya kwamba upendo kwa jirani unaanza kwa kujilinda sisi wenyewe kwanza. Ni rahisi kwa watu wa leo, hasa wengi, na katika haya makundi mengi ambayo yamekuja, ambayo sitayataja maana huenda mmeshayajua haya makundi ambayo watu wanakuja na kuanza kusema ya kwamba wanajihisi kuwa vitu fulani basi wako hivyo. Ukiwasikia mara nyingi, na baadhi hata ya wale ambao wanakwenda makanisani, ukiwasikia watu wengi wanakuambia kwamba huu ni mwili wangu, basi ninafanya ninachotaka mwenyewe, ninafanya kile ninachojisikia. Kwa watu wa namna hiyo, ukiwaambia kwamba kitu hichi fulani unachokifanya ni kibaya, anakuambia ni mwili wangu binafsi, ninafanya kile ninachojisikia. Lakini neno la Mungu linatufundisha tofauti kabisa na msemo huu. Neno la Mungu linatufundisha ya kwamba maisha yetu sio mali yetu binafsi, bali ni mali ya Mungu, na vile vile yanaathiri pia wale walio karibu nasi. Kumbuka Paulo alisema katika kitabu cha Wakorinto akawaambia ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na wala si mali yenu wenyewe. Tujiulize swali moja kwa mfano. Mtu anawezaje kudai ya kwamba anampenda jirani yake kama hajitunzi nafsi yake mwenyewe? Kwa sababu mojawapo ni hii. Ikiwa kwa mfano kwa mwili wako unajizuru wewe mwenyewe, mara nyingi kabisa, na hili huenda utakubaliana nami, ikiwa unajizuru mwenyewe, mara nyingi unapoumia sio wewe mwenyewe unayeumia, hata familia inaumia, hata marafiki wanaumia, na hata jamii pia inaumia. Na nitakuja kukuonyesha ni namna gani watu hao wanaumia hata kama unapoumia wewe mwenyewe tu. Torati inatufundisha mambo tofauti kabisa, na inafundisha tofauti na wale ambao wanadai ya kwamba huu ni mwili wangu, basi ninapofanya jambo ni mimi mwenyewe tu. Na wengine wanakuambia mtu hana maamuzi katika mwili wangu. Kwenye kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 28, maandiko yanatuambia jambo hili.
Kwenye Walawi 19:28 inasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Na kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa kwanza, jambo hili pia limerudiliwa. Sasa kwa nini Mungu alitoa katazo hili? Kunaweza kawa sababu nyingi, lakini katika sababu mojawapo ni kwamba Mungu alituumba sisi kwa sura yake na anapenda tuhifadhi maisha yetu ambayo ametupatia sisi na wala tusijiharibu kabisa. Na hii si swala la kiroho tu, ni swala hata la wajibu wa kijamii pia. Nakupa mfano. Kwa yule mtu ambaye anachora tattoo, tunajua kwamba tattoo ni mtu ambaye anachana mwili wake kabisa ili kuchora ile tattoo. Yaani ni kitu ambacho kinaenda hadi kwenye damu ya mtu, kinaingia kwenye mwili na kinaweza kikagusa hata damu ya mtu. Sasa mtu ambaye anafanya jambo lile, ni kwamba kile anachokifanya kinaweza kikamletea magonjwa na madhara mengine katika mwili. Ikiwa madhara yale yanakuja katika mwili wake, ikiwa anapata ugonjwa fulani, ni kweli ya kwamba ni mwili wake tu ndio unapata ugonjwa. Lakini tujiulize swali rahisi. Ikiwa mtu yule anakwenda hospitalini kwa sababu ya ugonjwa kutokana na kile kitu alichokifanya, je, ni yeye peke yake tu ataumia au hata wale wanaomzunguka? Jibu rahisi ni kwamba hata wale wanaomzunguka. Ni nani atalipa gharama kwa mtu yule ambaye anajiumiza kwa makusudi au kwa uzembe? Akienda hospitalini ni wazi ya kwamba wanaolipa gharama ni wale wanaomzunguka, familia au jamii. Ni nani ambaye atalala na mtu yule usiku kucha akiwa anamhudumia kule hospitalini? Ni nani ambaye anabeba mzigo wa kifedha na kiakili pia kwa ajili ya yule mtu? Tunaona jibu ya kwamba ni familia, ni marafiki na hata kanisa wakati mwingine. Na Torati iliwahi kuonesha jambo hili kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 21 mstari wa 18 hadi 19. Tunaona ya kwamba Torati ilituambia jambo hili, inasema watu wakigombana na mmoja akampiga mwenziwe kwa jiwe au kwa konde asife, lakini yuwalazwa kitandani mwake, atakapoinuka tena na kwenda nje kwa kutegemea fimbo, ndipo hapo yule aliyempiga ataachwa, ila atamlipa kwa ajili ya hayo majira yake yaliyompotea, naye atamuuguza hata apone kabisa. Hapa tunaona ya kwamba kwa wale watu wawili ambao wanagombana, yule atakayemuumiza mwenzake, hafu yule mtu huenda alikuwa ni mfanyakazi, huenda alikuwa na familia, huenda alikuwa na majukumu mengi, lakini kwa sababu alipigwa akaanguka kwenye kitanda cha ugonjwa, basi akalazwa kwa hicho kipindi. Na alipokuwa katika hicho kipindi cha maumivu hakuweza kufanya mambo muhimu ambayo angeweza kuyafanya, kwa mfano kuhudumia familia, kufanya kazi na mengine. Kwa hiyo huenda hata kwa muda huo akapoteza mshahara wake. Na wewe ni shahidi kabisa ya kwamba ikiwa wakati fulani unaumia, unakuwa mara nyingi hauna uwezo wa kutumika, na katika kile kipindi ambacho hutumiki mara nyingi haupati mshahara 100% kutoka katika kazi yako. Kwa hiyo yule mtu aliyemuumiza mtu mwingine amemkosesha vitu vingi kabisa. Sasa Torati inasema ya kwamba huyu mtu aliyeumia akiwa katika kitanda chake, kipindi atakapotoka hapo akiwa si mzima kabisa kabisa, akaendelea kutembelea kwenye fimbo, yule mtu aliyempiga hatauawa, lakini atatakiwa alipe kwa ajili ya yote au majira yote, kipindi chote ambacho mtu yule alikuwa katika kile kitanda, yaani vile vyote alivyokosa kuvifanya akiwa pale. Kwa mfano, ikiwa mtu fulani alimpiga mtu afu yule mtu alikuwa ni mfanyakazi, kwa ule muda wa wiki mbili hakupata mshahara wake anaoupataga kama kawaida, yule mtu atatakiwa amlipe kwa kipindi kile chote na ule mshahara wote ambao hakupata, kwa sababu ni kwa sababu yake kwamba mtu yule hakwenda kutumika ili kupata mshahara wake. Kwa hivyo mtu aliyempiga atatakiwa alipe kwa ajili ya hayo, kwa sababu Ni yeye aliyesababisha hayo. Kwa hiyo hapa tunaona ya kwamba kuumia kokote, jeraha lolote lina gharama. Utaniambia kwamba hili ni kwa sababu alipigwa na mtu mwingine, basi linahusiana aje na lile la kusema ya kwamba ni kujilinda mwenyewe? Jambo linakuja ni vile vile. Unapojiumiza mwenyewe, mara nyingi hiyo gharama inaanguka kwa wengine. Kipindi fulani ukiwa ni mfanyakazi kwa mfano, ukiumia na unaacha kutumika, wale wanaojitoa kwa ajili ya kukuhudumia ni watu wengine. Wanaopika chakula kuja kukuangalia ni wengine, wanaofanya haya na haya ni wengine. Huenda majukumu mengine ambayo ulikuwa unayafanya ni wengine watakaoyafanya, kwa sababu ni wewe mwenyewe ulijiumiza. Hata serikali zinajua jambo hilo. Kwa mfano sisi hapa tulipo, bima hazilipwi kwa mtu anayekuja na jeraha kwa makusudi, kwa sababu kosa liko kwake mwenyewe. Kwa mfano, ukijiumiza peke yako kwa makusudi na ukienda kuomba msaada kwa serikali au kwa mabenki au sehemu yoyote inayotoa msaada, mara nyingi utaambiwa ya kwamba hawawezi kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu watapenda kwanza kujua namna ulivyoumia, na ikionekana ya kwamba ulijiumiza kwa makusudi au ni kwa uzembe wako au ujinga fulani uliofanya, hawatakupatia chochote. Kwa nini? Kwa sababu wale wanawasaidia watu ambao waliumia ni kwa bahati mbaya, hawakutakiwa kuumia, lakini waliumia kwa bahati mbaya. Sasa wewe ukifanya ujinga wako huu ukaenda kujiumiza mwenyewe, watakwambia kwamba hawatakupatia msaada. Kwa nini? Kwa sababu wanajua jambo hili ya kwamba mtu yule anayejiumiza mwenyewe anakuja tu kuwapatia kazi watu wengine. Kwa hiyo sasa fikirie jambo hili. Kwa nini watu wengi wanataka kutesa miili yao, wanataka kuharibu miili yao, huku wasifikirie yale ambao wanawatendea wengine? Ni kweli ya kwamba ni mwili wako, sikatai. Ni kweli ya kwamba ni mwili wako mwenyewe, hakuna anayepinga. Lakini ikiwa unajiumiza mwenyewe kwa huo mwili wako, wale wanaopata shida baadaye si wewe peke yako tu, ni wale wote wanaokuzunguka. Ndiyo maana hata kitabu cha Walawi kinakataza kuchora tatu, kwa sababu kuchora tatu ni kukata nyama yako mwenyewe, na hii inaleta hatari na maambukizi kabisa. Hata tunapofanya utafiti tunaona ya kwamba tatu ina madhara yafuatayo. Kwa mfano, ina madhara ya maambukizi, lakini pia ina madhara ya kuweza kuambukiza ugonjwa. Sasa ikiwa mtu fulani anafanya jambo hilo alafu akapata madhara hayo, basi wale watakaohangaika ni wale pia wanaomzunguka na wala si yeye mwenyewe tu. Kwa hiyo upendo wa jirani unaanza kwa kujilinda sisi wenyewe. Ikiwa wewe mwenyewe unajizuru, ikiwa unajifanyia jambo ambalo ni hatari kabisa kwa mwili wako mwenyewe, alafu uwazi kabisa wale watakaohangaika ni kina nani, utasemaje ya kwamba unawapenda watu hao? Je, mtu anayempenda mwingine atapenda yule mtu mwingine ateseke kwa ajili yake? Ikiwa kwa mfano unasema ya kwamba unampenda ndugu yako, je, utapenda yule ndugu yako aanze kuhangaika kwa ajili yako? Nakupa mfano rahisi. Kwa mfano, tuseme mnaishi nyumbani, mko tuseme watu watano mnaishi katika nyumba moja. Katika ile nyumba watu ni wote watano mnatumika vizuri, lakini nyi wote watano pia huwa mnachangia ili kulipa gharama ya nyumba hiyo. Sasa wewe ukajiumiza kwa makusudi, ukajifanyia kitu kibaya, serikali ikakataa kukupatia msaada kwa sababu ulijiumiza wewe mwenyewe, ulijifanyia kitu kibaya, serikali ikakataa kukupatia msaada. Sasa kwa muda ule wote ambao unaumia, wale watakao lazimika kukuhudumia au kukupatia msaada ni wale watu mnaoishi nao. Sasa kwa muda huo unaumia, cha kwanza huwezi tena kufanya kazi kwa sababu unaumia, kwa hiyo huwezi kuingiza kipato chako.
Cha pili, hakuna msaada unaoupata kutoka kwa serikali, maana walikataa kukupatia. Cha tatu, hutakuwa na uwezo wa kuweza tena kuchangia kulipa nyumba ambayo mnafanya nyinyi wote. Kwa hiyo jambo linalokuja hapo ni kwamba hutachangia kulipa nyumba ili nyinyi wote mlipe kama vile mnavyofanya kawaida. Na cha pili, umewaongezea tena wale wenzako gharama nyingine. Kwa sababu gani? Itatakiwa waongeze hela ili kuweza kuongeza katika yale ambayo ulikuwa unafanya wewe, na lingine tena itabidi waongeze zingine hela kwa ajili ya kukutunzisha wewe. Kwa hiyo umewaongezea gharama ambazo hawakuwa nazo kabisa. Kwa hiyo utasemaje ya kwamba unampenda yule mtu na wewe mwenyewe unafanya yale ambayo unaona ya kwamba yatamuongezea gharama nyingi, yale ambayo yatafanya ya kwamba mtu yule ashinde kufanya mambo mengine ambayo alikuwa huenda amepangilia kuyafanya, bali tena aanze kukuhudumia wewe na aanze kuongeza gharama nyingine ambazo hakuzipangilia. Sasa utasemaje ya kwamba unampenda yule mtu na huku wewe mwenyewe unafanya jambo hilo? Kwa hiyo kama waumini katika Yeshua, maandiko yanatuambia hivi: mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa lugha nyingine, tunatakiwa kumpenda jirani na kujipenda sisi wenyewe kwanza. Ikiwa hatujipendi sisi wenyewe, na ninaposema kujipenda sisi wenyewe siongelei kama wale wengine ambao wanasema ya kwamba ninajipenda kwanza. Kujipenda kwanza kwao wanafikiria kama ni ubinafsi. Hapana, sio ubinafsi, ni kujipenda, yani kujilinda sisi na kujifanyia yale ambayo hayatawazuru wengine. Huko ndiko tunajipenda, si ile kujipenda ya kusema. Hata Biblia inakataza ile kujipenda yenyewe, inasema mwenye upendo hajipendi mwenyewe, mwenye upendo si mbinafsi. Tunaposema kujipenda mwenyewe, yaani ni kujilinda na kulinda afya yako, ni kulinda hali yako, ni kulinda ili kutokufanya yale ambayo yatazuru nafsi yako na yatazuru pia wengine. Huo ndio upendo. Ndiyo maana tunaona tena jambo hili katika Torati, kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwenye sura ya 22 mstari wa 8 inasema, utakapojenga nyumba mpya, jengea ukingo juu ya dari yako, ili usilete damu juu ya nyumba yako mtu akianguka. Ni kama swala lile lile. Mwingine anaweza akasema ya kwamba ninajenga nyumba yangu tu, shida iko wapi? Ni nyumba ambayo mimi ninajenga kwa ajili yangu, kwa hiyo ninajenga kwa namna yoyote ile ninayopenda. Lakini Mungu anasema hapana. Unapojenga nyumba mpya, uweke pia ukingo juu ya dari lako, ili mtu akianguka huko, ili mtu akipanda huko asije akaanguka na akafa. Ile damu itakayomwagika pale, ikiwa ni wewe uliyejenga nyumba vibaya na yule mtu akaanguka, basi ile damu utadaiwa wewe. Kwa hiyo haya yote yanatuonesha ya kwamba sisi kama waumini katika Yeshua hatupasi kufikiria mambo kwa ajili yetu sisi. Hupaswi kusema ya kwamba mimi ni kwa ajili ya mwili wangu ninafanya hivi, basi mimi nikijisikia vizuri shida iko wapi? Hoja si wewe kujisikia vizuri. Hoja ni kwamba jambo hilo unalolifanya, je, linaleta manufaa au linawaangusha wengine? Ndio maana siku zote huwa ninasema jambo hili. Kabla ya kufanya kitu, si utumwa. Wengine wanafikiri ya kwamba ni utumwa, ni kuishi kwa kuwafurahisha wengine. Hapana, si kuishi kwa kuwafurahisha wengine, ni kuishi kwa kuwapenda wengine. Kabla ya kufanya jambo, fikiria jambo hili kwanza. Je, hili ninalotenda lina manufaa katika mwili wangu na lina manufaa katika wale wanaonizunguka? Hawajakuambia uishi kwa kufurahisha kila mtu, maana hiyo haiwezekani. Huenda kuna mwingine ambaye yeye anapenda vitu vibaya, haimaanishi ya kwamba ufanye kitu ili naye afurahi. Hapana, lakini unaangalia kama lile unalolifanya lina manufaa ya ujumla kwa wale watu wanaokuzunguka. Hivyo hatuwezi tukasema ya kwamba tunampenda jirani kama sisi wenyewe hatujilindi kwanza. Tunatakiwa kulinda afya zetu, na hapo ndipo tutasema ya kwamba tunampenda jirani, kwa sababu tunapojilinda sisi wenyewe hatutamletea jirani kuanza kuhangaika kwa ajili ya afya zetu.
Hatutamfanya jirani aanze kuingia katika gharama zingine ambazo hakuzipangilia. Maana hakuna mtu ambaye anapenda gharama zingine zije ambazo hakuzipangilia kabisa, zinamsumbua na hazifurahi, maana zitamfanya aache mambo mengine ambayo alikuwa ameshayapangilia. Kwa hivyo unapojiweka katika hatari wewe mwenyewe ni jambo baya kabisa. Na hapa kwa kujilinda ni kutokufanya chochote kile kinachoweka maisha yako kwenye hatari. Nakupa mfano rahisi. Kuna wale watu ambao utaona kwenye mitandao wanakwenda kufanya mambo ya ajabu na kuweka maisha yao kwenye hatari ili tu watu wengi waweze kuona mambo yale. Hata yale yote ni mabaya. Kwa sababu gani? Ikiwa unaanguka kule au ikiwa unapata hatari yoyote ya kiafya, unawaingiza wengine katika gharama ambazo hawakuzipangilia kabisa. Sisi kama waumini tunapaswa kufikiria kwa jamii na watu wanaotuzunguka, na wala hatupaswi kufikiria kwa ajili yetu tu. Si kwa sababu jambo fulani wewe hulioni kwamba ni baya na jambo lile si baya. Hapana. Ndio maana unapotaka kufanya kitu hutakiwi tu kusema mimi sioni shida yoyote, basi jambo hili si shida. Si kwa sababu huoni shida kwamba jambo lile si shida. Unaweza usione shida kwa sababu wewe hujapewa neema hiyo ya kuona shida, lakini haimaanishi ya kwamba jambo hilo si shida. Hivyo hatupaswi kufikiria kwa ajili yetu tu. Tufikirie kwa ajili ya jamii na tufikirie kwa ajili ya jumuiya pia yote inayotuzunguka na hata kwa ajili ya familia zetu. Tusijiumize bila sababu, tusijiingize katika hatari bila sababu, tusijiingize katika mambo ambayo yanakuja kuzuru afya zetu na kuzuru uhai wetu kwa sababu yeyote kabisa, kwa makusudi. Tusifanye jambo hilo. Kwa hiyo upendo kwa jirani unaanza kwa kujilinda sisi wenyewe. Tunapojilinda tunamfanya jirani naye awe sawa. Na ndiyo maana hata Paulo alisema jambo hili kuhusiana na kiongozi, alisema imempasa askofu awe ni mtu ambaye analinda kwanza watu wa nyumbani kwake. Maana ikiwa mtu hawezi kulinda nyumba yake, atawezaje kulichunga kanisa la Mungu? Na mtu huyo ni mbaya hata kuliko yule asiyeamini. Kwa hiyo ikiwa wewe kwa mfano unasema ya kwamba utaweza kulinda kanisa la Mungu ambalo kanisa la Mungu ni watu wengine. Sasa wewe mwenyewe nyumba yako mwenyewe hukuweza kuilinda. Ni kama vile vile ikiwa huwezi kuilinda afya yako, utasemaje ya kwamba utaweza kuilinda afya ya mtu mwingine? Maana tunajua kwamba kumpenda jirani ni pia kufanya yale yote ambayo yanamletea manufaa, si kufanya yale ambayo anapenda tu. Maana kuna wale ambao wanapenda vitu ambavyo vitawazuru, bali ni kufanya yale yote ambayo yanamletea manufaa, yanamfaidisha katika afya yake ya kimwili, katika afya yake pia ya kiroho. Sasa wewe kama huwezi kulinda afya yako mwenyewe, utasemaje ya kwamba utaweza kulinda afya ya mtu mwingine? Ikiwa wewe unauzuru mwili wako, utasemaje ya kwamba utaweza kuulinda mwili wa mtu mwingine? Kwa hiyo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa. Kwa hiyo kujifanyia mambo ambayo ni mabaya, kuharibu mwili wako ni dhambi. Kwa sababu gani? Inakuja pia kuathiri maisha ya watu wengine, si ya kwako tu. Ukijifanyia vitu na kusema ya kwamba ni kwa ajili ya mwili wangu tu, ni kwa ajili yangu tu, shida iko wapi? Kwanza huo mwili wako si mali yako mwenyewe, ni mali ya Roho Mtakatifu. Na la pili, unakuja pia kuwazuru watu wengine. Kwa hiyo huna upendo pia kwa wale watu wengine. Kwa hiyo ili tuoneshe ya kwamba tunawapenda wale wanaotuzunguka, tunampenda jirani, ni kwanza kwa kujilinda sisi wenyewe. Tusifanye jambo lolote lililo baya. Hivyo hatupaswi tena kuanza kuwaza kibinafsi na kusema ya kwamba ikiwa jambo fulani silioni baya basi si baya, ikiwa jambo fulani mimi sioni shida basi hakuna shida. Hapana, tunatakiwa kuangalia faida ya watu wanaotuzunguka. Basi naendelea kuwatakia amani katika yote, na Mungu aendelee kuwatia nguvu ili kwamba muendelee kulinda afya zenu, muendelee pia kulinda miili yenu, na muendelee pia kulinda roho zenu, na hivyo kuweza kuwasaidia na kuwajali wale wote ambao wanawazunguka. Mungu awe pamoja nanyi.